Yes, it's another time and another story kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Schneider Infos na niko hapa kwa ajili ya kupa update zote za habari za kiburudani ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Right now tunaruka na story ambayo inamhusisha mtu mzima H Baba. Na H Baba bwana ameachia ngoma yake mpya inaitwa Mariam. So far inafanya vizuri na watu wameipokea kwa sababu amekuja na utofauti mpya kwenye hiyo ngoma. Ukisikiliza H Baba amepita na lugha zile za Kilingala, yani amepita na staili kama zile za wanamuziki wa Kongo ambazo wanaimba Koffi Olomide, Fally Ipupa au Ferre Gola na Christian Bella. So tumepiga naye story kuhusiana na hilo na pia ametunyoshea maelezo kuhusiana na mjengo ambao amemtengenezea mama yake. Ukipita kwenye Instagram ambao anatumia H Baba, juzi aliposti clip ambayo inaonyesha kuna bonge moja la mjengo ambaye amemjengea mama yake, alafu akaandika, kidogo nilichojaliwa na Allah najitahidi kukiweka kwenye maendeleo nizidi kumfurahisha mama yangu. Nimempatia mama yangu aka kajumba kabla sijarudi kwenye game upya na wimbo mpya wa Mariam. Niliomba sana Mungu anijalie nikamilishe haka kajumba ili akae mama yangu. Nafurahi kiukweli, hapa nilipo nina baraka zote. Kuanzia sasa nipo free kufanya muziki. Na kupitia hii interview ambayo tumefanya na H Baba, ametusanua kuwa mpaka sasa hivi ameshamjengea mama yake nyumba tatu, na hii nyumba ambayo amemtengenezea mara ya mwisho, yani siku ya juzi, imegharimu takriban milioni 200. So interview kamili hii hapa, anafunguka mtu mzima H Baba kuhusiana na mjengo ambao amemjengea mama yake mzazi. Any comment feel free, utaiachia hapo chini. Kwa stories zingine zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.eatv.tv, Instagram at EastAfricaTV, Twitter at EastAfricaTV na facebook.com/EastAfricatv.
Ni mapinduzi tu ya sanaa, yaani kwamba watu waelewe kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa kufanya mziki, lakini kuna vitu ambavyo vinaenda sivyo ndivyo vinasababisha hata tunashindwa kufanya mziki mzuri kuwafikia Watanzania ambao wanahitaji mziki mzuri.
Na pia idea ilikuja vipi kwanza mpaka H Baba tunamwona ameswitch, amekuja kwa staili ya kirumba rumba Kilingala. Tushamzoea H Baba, yeye anadondoka mizigo afu anabwaga mwenyewe, anacheza mwanzo mwisho.
Huo wimbo kwanza una muda mrefu, lakini mi wanapenda sana kurekodi afu naweka ndani, na rekodi naweka ndani. Kwa hiyo nilichokifanya ni kitu kimoja, kwamba unajua kwenye video kama hizi watu wengi wameweza kuona wanawake wakiwa wanacheza, wanaona si watu wanakuwa wengi sana. Hapana, mziki watu hawataki kuwa watu ni wengi, angalia ujumbe ulioimba unahusu nini. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaamua kufanya video simple, na wimbo wangu ni simple, lakini wimbo uwe mkali sana, yani hata mtu akisikiliza aenjoy mziki mzuri. Kwa hiyo nimekaa kimya takriban miaka kama 7 au 8 sijatoa wimbo. Kwa hiyo nikawa nakagua nakuja vipi ili watu waseme kweli H Baba ni mwanamuziki, sababu kuna watu wanajuaga H Baba hajui kuimba, yani hiyo ndo 100%. Kwa hiyo nimefanya hivi kuwadhihirishia watu kwamba usione na huwa naongea kwa sababu naujua muziki, usione huwa natamka vitu ambavyo navizungumza, ujue kabisa kuna watu tunaujua muziki kuliko watu wanavyofikiria, lakini wao wanatuchukulia sisi poa sana, kama hawana lolote wale, zilipendwa wale wenyewe mpaka wanatuimba na kwenye nyimbo unolechi baba zilipendwa. Sio kwamba tunapenda, kwa sababu unashusha brand yangu mimi, wewe unajipandisha. Kwa hiyo wewe unajiweka kuwa mwema sana kwa watu, lakini unavyotuimba sisi kwa kutuchafua unatushushia brand yetu, na sisi tumejibrand kwa muda mrefu, miaka takriban 15 16 tumejibrand. Wewe unakuja kusema labda Unolechi baba zilipendwa, mimi ndio brand yangu hiyo mzee. Kwa hiyo unataka kunishusha kwa watu, alafu wewe unajifanya mwema. Mimi nikisema wewe unanionea, naonekana kama mimi nakuonea wewe. Kwa hiyo usitaki hivyo. Sasa tuende kwenye mziki, watu waone wewe unaimba na mimi naimba, na watu waone bana, kumbe Tanzania kuna wanamuziki. Sasa mpaka sasa hivi hapa simu yako wewe ni ya tatu. Simu ya kwanza nimepigiwa na Koffi mwenyewe, nilikuwa naongea naye sasa hivi. Simu nyingine nilikuwa naongea na Farid.
Okay, Fally Ipupa na Koffi Olomide wakati nakupigia walisemaje? Wao walikuwa wanazungumza nini?
Remix, tunataka remix.
Wanataka remix.
Yeah.
Na
kwa sababu wanasema ni wimbo tokeo umetoka jana, Kongo sasa ishakuwa gumzo, yani Kongo ishakuwa gumzo. Sasa sema huyu ni Msukuma gani? Hawezi kuwa Msukuma huyu. Huyu atakuwa ndugu yetu.
Wewe umewajibu vipi sasa kwenye hilo, kwenye upande wa remix?
Nimwambia wasubiri kwanza. Unajua mimi katika vitu ambavyo siwezi kufanya kwa remix, wasiwezi kufanya. Sirudiaje wimbo. Tokea umesikia Mpenzi Bubu, umesikia Poteza Poteza, umesikia magoma yangu yote kula lazima, sijawahi kufanya remix.
Wasanii hao ni wakubwa, Fally Ipupa na Koffi Olomide wasanii wakubwa, na hiyo ndio style yao. Why umewasubirisha, umeambia wasubiri kwanza kuhusu kwenye remix?
Unajua kuna kitu kinaitwa uwezo kwanza binafsi, watu waone kitu, lakini wewe utafanya nao vitu vingine kabisa, sio remix.
Okay, kwenye hii miaka 7 au 8 unasema kutoa kazi, ulikuwa umestaafu au umepumzika au ulikuwa unaona hakuna kipya itabidi utulie utakuja na kipya?
Mi baada ya kuoa niliamua nipumzike kidogo kwa sababu ya watoto wangu nimewalea mimi mwenyewe. Yaani nimewalea mimi mwenyewe kuanzia hospitalini natoka nao moja mpaka hapo walipofika. Kingine, mama yangu mimi natokea kwa familia ya kimaskini. Kwa hiyo mama yangu hakuwa na ile hali ya furaha kwa sababu nilikuwa sijai kumfanyia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikasema muda mwingi nautumia nikiwa Dar es Salaam na kubisi sana sasa mambo ya muziki, hebu naomba nitulize nifanye biashara zangu afu nimfurahishe kwanza mzazi. Kwa hiyo nilichokifanya, nyumba ya kwanza ilikuwa mbali, tukaweka wapangaji. Ya pili akasema sasa huku mwanangu huko nikikaa peke yangu sio pazuri, nitafutie mjini kabisa, town. Kwa hiyo nikaona nikatafuta eneo nikamjengea nyumba yake, ndo nimemaliza nimemkamilishia, nikamwambia hivi nakukabidhi na mimi ndo naondoka. Yaani nimemkabidhi nyumba na mimi ndo naachia wimbo wa Mariam na mimi ndo naondoka narudi kwenye muziki saa moja kwa moja.
By the way, hongera sana kwa jambo kubwa ambalo umelifanya kumkabidhi bibi mkubwa wetu nyumba. Nimeiona ile nyumba, ni nyumba moja kali sana, na leo asubuhi nilikuwa nazungumzia nikasema kama H Baba ile nyumba ndo amempa mama yake, basi kuna wasanii wengi wanatabu sana kwenye upande wa kujenga, sababu nyumba ambayo unaweza kusema hii anaishi msanii mwenzake, lakini umempa bibi mkubwa. Ilichukua muda gani mpaka kumtengenezea mama yetu nyumba
Ni takriban miezi 5
mpaka imekamilika?
imekamilika hapo.
Na thamani yake hiyo nyumba ni shilingi ngapi labda?
Unajua katika vitu ambavyo sasa ni vizito kwangu ni hivyo, lakini kwa wajenzi wanaelewa kabisa, mtu akiona vile tu anakuwa anajua. Alafu location pia iliyopo ni maeneo yanaitwa Nyasaka. Nyasaka barabarani huwezi kupata kiwanja milioni 10, milioni 12, ni viwanja vinaanzia milioni 50, milioni 60. Kwa hiyo mtu akipiga thamani yake ni sio chini ya milioni 200
Pamoja na ujenzi na kiwanja na kila kitu.
na kila kitu. Lakini bado sijamalizia frame zake za mbele hapa. Kuna frame namtengenezea, unajua wakina bibi kubwa sasa hivi umri wenyewe unaenda, kwa hiyo lazima awe na frame zake hata mbili zinamuingizia hela pia.
Yeye ndo alitaka hiyo zawadi au umeamua? Maana kuna wengine wanapewaga gari, nyumba, wengine viwanja. Yeye ndo alitaka hiyo.
Yeye wala hakuwa kuniambia anataka nini. Kielele changu mimi mwenyewe tu nilikuwa najisikia vibaya. Moyo naona kwamba unajua kutoka town mpaka bi mkubwa alipo unatumia kama nusu saa. Sasa nikaona kule ni mbali, kwa nini asipate sehemu ya kutumia dakika 5, dakika 2, kwa sababu na umri nao ushaenda. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe tu nikaamua, na hiyo yote nimeweka kama fundisho kwa wasanii wengine wajifunze. Sio msanii unapokaa kimya uingie kwenye ulevi, uingie kwenye vitu ambavyo vya kipumbavu, uwe mwizi. Yaani unapokaa kimya, ishi maisha yako yale yale. Yaani kwamba ndio maana nimejenga nyumba, sijarudi kwenye mziki. Ningerudi kwenye mziki afu nikajenga, watu wangesema labda baada ya kurudi kwenye mziki ndo kapata hela kamjengea mama yake.
Kwa hiyo Kwa hiyo H Baba, ile nyumba yetu ni ya kujenga kabisa, sio ya kupangisha wala ya kupanga, yani umepanga.
Unaona? Za wapangaji zipo. Mimi namshukuru Mungu huwa sichezi kwenye hivyo vitu kuhusu ardhi, nyumba, nini. Yaani mimi na ujinga wangu huo tu nauonaga huko, lakini kwenye swala maisha yangu sichezi kabisa hivyo vitu. Mamangu ana nyumba tatu, ni mimi na za kwangu.
Na ile pale ulomjengea ni ya tatu.
Hiyo ni ya tatu. Ndio maana hata kwenye interview anakuambia alinipeleka Kisesa, nikasema ni mbali, akanipeleka Nyasaka ya juu, nikaona kule ni juu kidogo, hapo aliponiweka ndio sahihi. Ndio maana nimepakubali.
Bane, big shout to you boy, big shout to